Jambo la tano, ndio maana Biblia inasema neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi. Jambo la tano, kila siku ukiona hiyo gia unasoma Biblia, unasoma Biblia, unaona bado, usitulie hapo. Wangapi wanasali rozari? Wangapi wanasali rozari? Lazima nibadilishe gia, lazima ubadilishe gia. Mwambie mwenzako badilisha gia. Kuna saa unaomba, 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 unasema no. Sasa ngoja nipige rozari. Kulingana na yale matendo yalivyo, nitasali rozari ya matendo ya uchungu, sio mwanga, furaha, yote nitasali. Kwa nini? Kwa sababu ni njia, ni gia ingine ambayo inaweza ikamwamsha mtu mahali ambapo ni pagumu, mahali ambapo hapaeleweki, mahali ambapo pameshindikana. Rozari, sala ya rozari. Jamani, sala ya rozari ina nguvu. Mwambie mwenzako ina nguvu. Na rozari ziko nyingi, ziko nyingi. Lakini kuna rozari ya huruma ya nani? Ukikaa wewe kama Mkristo, ukishajua historia, Mungu akikujulisha maisha yako, historia yako ikoje, kuna magumu, si kuna wengine wanakuambia kuna laana, si kuna nini. Hapana, chukua rozari ya huruma ya Mungu, sali. Alafu tolea hayo ambayo unayaomba kwa Mungu. Hiyo ni gia namba ngapi? Gia namba ngapi hiyo? Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la muhimu sana, naomba unisikilize. Kama hautaweka hii gia ya imani, hebu sema imani. Hebu sema imani. Aise, ni muhimu sana. Lazima uwe na imani. Lazima ujiamini. Kwanza wewe mwenyewe uamini, ujiamini na uamini kila unachokifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini lazima umwamini nani? Imani ni muhimu sana. Na hiyo imani inaunganika na matumaini. Sisi tuko hapa kwa sababu tunatumaini, tunatarajia kwamba siku moja tutamuona nani? Tutafika kule tunapotaka kwenda kwa sababu ya imani, matumaini. Lakini mapendo, hauwezi kuacha mapendo kwa sababu lazima tupendane sisi, tuwapende watu, wapende ndugu, lakini lazima umpende nani? Mungu. Lazima umpende Mungu. Kwa hiyo imani, matumaini na lakini nasema imani. Imani ni nini? Nasema tu kwa uchache, Mungu akusaidie. Lazima imani. Hata leo tukiomba hapa, chochote tunachofanya hapa, kama hautakuwa na imani, kama hautainua imani yako kwa Mungu, imani. Maana tunaweza kuikiri na sadiki kwa Mungu, si kweli jamani? Lakini je, uko ndani kweli? Ukikaa usiku hata ukaona chura amekurukia, utamwambia Mungu nakusadiki? Watoto fulani wakachezea wazazi wao, sema Mama anasali kweli kila siku asubuhi yuko kanisani. Wakasema ngoja leo tumpime mama huyu. Wakachukua kichwa cha kuku wakakikaa kilichochinjwa wakakipaka damu vizuri, maana hapo wanachinja chinja kuku, wakakiweka mlangoni wakapaka damu kikakaa mdomo, wakafunua wakaweka alama nyekundu, wakaenda wakalala asubuhi, wakaamka. Mama ameamka asubuhi, kwani anatoka ndani? Anasema ui, amepigia watu, amepigia watu. Yaani amepiga simu anasema njoni mniondolee balaa hapa, mimi nitakufa. Imani. Imani ambayo inakuunganisha na Mungu. Hata kama kuna changamoto gani, hata kama kuna majaribu gani yako kwenye maisha yako, lakini wewe utaendelea kumwamini Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Utamwamini Mungu na utatembea na kanisa, tembea na Mungu, utashika kila kitu kwa ufasaha. Sema amina. Hey, yule mama hakutoka. Piga simu mpaka saa 4 na misa siku ile aliko. Lakini kichwa ya kuku, watoto wakamwambia, mama wewe, si mama kweli wewe. Yaani mama umeogopa kichwa ya kuku kashindwa kutoka ndani. Akamwambia kwa nini? Akamwambia ni sisi akasema hamna hii, si unaona hicho kitambaa chekundu? Kumbe hamna cha uchawi, hamna cha nini. Watoto wakaja kumwambia mama ndio sisi tuliweka. Mtoto akakishika kichwa akamwambia mama angalia hiki kichwa cha kuku hiki hata naweka hapa. Wacha uoga we mama, muamini Mungu. Kwa hiyo watoto wakamsaidia mama, wakasaidia wazazi kuamini. Sema amina. Msifu Yesu Kristo. Lazima tuwe na imani isiyotikiswa, imani isiyoyumbishwa, imani inayomtegemea Mungu.
Imani inayotembea na kanisa, imani inayoheshimu kila kitu katika kanisa Katoliki, kanisa moja alafu kanisa moja takatifu Katoliki, alafu la hiyo imani, yani lazima hapo, ili kanisa ni moja. Mwenzako hata kama ana dhambi, hata kama umeolewa. Kuna bibi mmoja ameniambia juzi, mume wangu amenioa, huyu mume wangu ananipiga, sijui amekuwa kama shetani. Wewe vumilia, muamini nani? Mungu, endelea kumwombea mpaka abadilike. Sasa ulishafunga ndoa, mwambie mwenzako wewe unatarajia nini? Pambana, muombee, jishushe, tengeneza mazingira ambayo yatamfanya mume wako akuelewe, mke wako afanyeje? Akuelewe, maana huyo ndiyo saizi yako. Mwambie mwenzako huyo ndiyo saizi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Mtakatifu Agustino, nashukuru sana. Mtakatifu Agustino alisemaje? Imani ni kuamini usichokiona. Mtakatifu Agustino akasema imani ni kuamini kile usichokiona. Lakini malipo ya imani, malipo, imani ina malipo. Akasema malipo ya imani hiyo ni kuona kile unachokiamini. Yaani imani ina malipo. Usiwe na imani ambayo haikulipi kitu. Ukiwa unaamini kile usichokiona, hiyo ni imani. Lakini haijakamilika bado mpaka upate malipo. Malipo ya hiyo imani ambayo unayo. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Agustino akasema sasa malipo ya imani ni kuona kile unachokiamini. Ni kuona kile unachokiamini. Na hii nashukuru ilitoka kwenye nafikiri Marko, Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Marko sura ya 11 aya 24. Nasema yoyote muyaombayo aminini yamekuwa yenu. Hivi unajua kama tukikaa hapo tu, unajua ni dakika moja tu maisha yako yanabadilika leo. Unajua hauhitaji hata maombi, hauhitaji hata kuhangaika. Yaani leo ukitembea na hichi kitu, kile unachokiomba, kile unachokihitaji wiki hii, mwezi huu, amini kwamba unacho. Imeisha. Mwambie mwenzako imeisha. Mwambie imekwisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leo kitu cha mwisho ambacho nataka tukizungumzie cha saba ambacho ndio tutakielezea leo ni kitu cha muhimu sana, na watu wengi wamefanya jambo hili wakafanikiwa sana. Sema amina. Unganisha, au naweza kusema ngoja Mungu anisaidie, unganisha maombi yako. Jamani, wangapi wana maombi? Wangapi wana maombi hapa? Wangapi kuna kitu wanataka Mungu afanye kwenye huu mwezi huu? Yaani huu mwezi unasema mimi mwezi huu sitaki upite, kuna kitu nataka Mungu unitendee. Kama viwili vitatu, wangapi? Hebu nyosha mkono kama. Asante. Sasa nisikilize nikupe siri. Leo nataka nikupe siri. Hebu sema siri. Hayo yote ninataka ni uyaangalie kwa undani, na ukiweka hizo gia zote. Sasa tunataka tuweke gia namba 7. Hii gari yetu iko na gia namba ngapi? Namba 7. Hiyo ni 7, 6 imeshaisha. Msifu Yesu Kristo. Tunataka tuingie gia namba 7. Ukitaka kufanikiwa sana, ukitaka kubadilisha mambo yako kwa haraka, ukitaka kupata matokeo ya haraka kwenye maisha yako, hili jambo la 7 la mwisho hili, maana sitaki kusema lingine hili. Hili la 7 la mwisho, unganisha, andika kabisa, unganisha maombi yako na sadaka. Hii ni kitu ambacho nataka nikwambie hii siri. Unganisha maombi yako, sala zako na sadaka. Anasema kwa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Labda mimi niulize hivi, kwa nini utoe sadaka? Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niulize swali. Kwa nini unatoa sadaka? Kwa nini unatoa sadaka? Haki mimi niseme leo hii sisi Wakristo wa Katoliki tungeelewa ni kwa nini tunatoa sadaka? Kwa nini sadaka ni Ni muhimu sana kuelewa hili ambalo nalisema mimi, ambalo nafikiri labda umeshawahi kusikia, Mungu akusaidie. Lakini leo nataka ujiulize, ni kwa nini nitoe sadaka? Sifu Yesu Kristo. Katika hayo mambo sita niliyoyasema, niliyoyataja yote na mengine mengi, haya ni baadhi, na pamoja ufanye hayo yote na mengine yote utakayofanya, lakini hapa ndio mahali pa muhimu sana, hauwezi kupaepuka. Sifu Yesu Kristo. Natoa sadaka kwa sababu Mungu mwenyewe ametufundisha. Kweli ama sio kweli? Kwa nini tutoe sadaka? Labda tunatoa sadaka pia kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ametutaka, anataka tutoe nini sadaka? Hilo ni moja. Lakini Mungu yeye mwenyewe anapenda nini? Anapenda nini? Mungu anapenda sadaka. Mungu anapenda sadaka. Wewe unasema hapendi sadaka, mbona unampelekea maombi? Anapenda sadaka, anapenda maombi ya mtu mwenye haki. Mungu anapenda sadaka. Na kama uamini Mungu anapenda sadaka, haya, kama una uwezo au sijui utafanyaje, muulize mtu anaitwa nani? Ibrahimu, muulize. Kila mtu anajua hicho kisa. Muulize nani jamani? Hivi Ibrahimu, ngoja niulize swali. Wakati Ibrahimu amekaa anaomba, anatamani kupata nini? Mtoto. Alichukua miaka mingapi? Miaka mingi, eh? Miaka mingi akiomba kuhusu mtoto. Lakini siku moja nyumbani kwake walikuja nani? Malaika. Walikuja kufanyaje? Walikuja kufanyaje? Hawajui kwamba ni malaika. Yeye aliona watu watatu, akawakirimu, akawafanyia matendo ya huruma, akafanya matendo ya ukarimu. Kama leo tuliosikiliza masomo ya leo kwenye misa leo, ukarimu, akafanya ukarimu. Lakini baada ya kufanya ukarimu, wale malaika ndio walitamka nini? Wakatamka jambo pale. Sasa mimi sijui kama kuna mtu ambaye hajui hicho kisa, hajui hiyo historia. Kila mtu anafahamu. Lakini namuulize Kornelio, kwa nini tutoe sadaka? Lakini kama unamuuliza Kornelio, basi hawa wawili basi tuache. Tumuulize Yesu mwenyewe, maisha yako wewe na mimi yanatokana na sadaka ya Yesu pale msalaba. Haya, hiyo sadaka alitoa mara moja, sisi tukasamehewa dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini siku hizi kila siku hiyo sadaka niendelee. Ndio maana unasikia sadaka ya misa takatifu. Yesu anashuka pale kwenye mikono ya makuhani, anashuka pap, anakubali kutolewa sadaka kwa ajili yako kila siku. Mwambie mwenzako kila siku. Na labda nikwambie, Yesu Mungu mwenyewe hajawahi kuchoka kutolewa sadaka, kuchinjwa pale kwenye altari, kufanyiwa ile kafara pale. Hajawahi kusema mimi sasa usinitoe. Kila siku hiyo ni endelevu. Na sio hapa, ulimwengu mzima, mahali popote, kwenye kanisa Katoliki, iwe ni Kigango, iwe si ni nini, iwe paro, kila mahali, mpaka kule Roma wanafanya jambo hilo. Na hebu fikiria, na Yesu anashuka kila mahali, na watu wote, kila nchi zote, kila mahali huko anashuka, anashuka, anashuka. Na unaona padri anasema salini, ngoja basi, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba. Salini ndugu, ili sadaka yangu. Lakini sasa sadaka ya padri, kuna mtu mmoja aliniambia mbona padri hatoi sadaka? Sasa padri yeye tayari ni sadaka, amekuwa consecrated, amewekwa wakfu pale. Jamani, mnisikilize vizuri. Kuna mtu anasema sasa na wewe padri sasa si ujiongeze ongeze na wewe utoe sadaka. Jamani, tumefikia huko wa Kristo. Hapana, hapana. Yeye tayari ni sadaka na ametengwa katikati yetu kwa ajili yetu. Ndio, yeye tayari ni sadaka. Akisema salini ndugu ili sadaka yenu. Sadaka yenu, kuna sadaka mbili. Hebu sema mbili. Kuna sadaka ya fedha au vitu vyovyote ulivyobeba, nyumba, nini, hizo umeshika hizo fedha. Lakini kuna sadaka wewe.
Wewe anasema ninyi ni dhabihu. Ninyi ni dhabihu, ni sadaka, ni takatifu iliyo hai mbele za nani? Za Mungu. Anaposema salimu Mungu ili sadaka yangu, yani yeye padri kwanza, yangu mimi, huu moyo wangu, maisha yangu haya ambayo ni dhabihu. Na sadaka yenu ziko mbili. Kuna wewe na kuna nini? Fedha. Zipokelewe na nani? Alafu tunasemaje? Bwana anasema, Bwana pokea sadaka mikononi mwako. Alafu kwa sifa na utukufu wa nani? Sio wa mwanadamu. Ndio maana nikupeni siri. Ukiwa unataka kuwa Mkristo ambaye unataka kufika mbali kwenye maisha yako ya kiroho, usisubutu kufuatilia sadaka yako uliyoitoa. Msifu Yesu Kristo. Usisubutu. Naomba hii ni siri nakupa hii. Mungu akusaidie jamani. Na Mungu anisaidie na mimi. Usihesabu sadaka ulizotoa. Kuna mtu mwingine anasema sasa Jumapili nilitoa, kongamano lile nilitoa, sijui lile nilitoa. Anaanza kuhesabu. Hivi wewe unahesabu sadaka ulizotoa hivi? Mwambie mwenzako zinatosha kweli? Mtikise mwambie zinatosha kweli?